Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa. Hii ni Carrymastory TV. Mimi ni jirani yako naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako anajulikana kama Kevin Charles. Sasa kama ambavyo anajua, mimi ndio yule jamaa ambaye nimeshika kitabu cha mastori ya town na leo na kufungulia chapter nyingine nikiwa na mtu mwingine, si mwingine ladies and gentlemen, ni my big brother anajulikana kama Kinasa Msukuma. Najua ushakutana na posti zake kwenye mitandao ya kijamii zikitrend akiwa anazungumzia wanawake wapewe pesa na vitu kama hivyo, lakini moja ya kitu ambacho kimemake headline siku ya jana ni kuhusiana na ile video ambayo inamuonyesha akiwa stejini. Kama unakumbuka, ilikuwa ni uzinduzi wa album ya Barnaba Classic pale Mlimani City, na Kinasa Msukuma alienda kwenye stage kwa ajili ya kumtunza Barnaba, lakini time ambayo alikuwa akimtunza Diamond, kidesign kama Diamond kama alimpushi fulani hivi, alafu kidesign kama akaitwa bodyguard bouncer muondoe na vitu kama hizo. Sasa nikaona watu wameongelea sana, nikasema why not nisimtafute Kinasa Msukuma tukapene story mbili tatu sana kile ambacho naamini kiliendelea pale stejini, alijisikiaje? Kwa sababu naona maneno mengi sana mtandaoni. Ni ile clip ambayo inakuonyesha upo stejini pale ukiwa unamtunza Barnaba na akaa anapokea pesa na vitu kama hizo, lakini design kama ulivyogeuka upande wa Diamond, Diamond kama akakupushi fulani hivi, alafu akageukia upande wa walinzi ma bodyguard walikidesign kama waje kukutoa na vitu kama hivyo. Niambie ulijisikiaje mara Diamond kufanya tukio lile, kwa sababu naona comment zimekuwa nyingi sana, wengi wakisema unajipendekeza kwa Diamond na vitu kama hivyo.
Sijaona ubaya kujipendekeza kwa mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa swala la kwamba watu wanasema anajipendekeza, wakichukuliwa kama kujipendekeza pia it is okay, it is good. Ni jambo ambalo pia halina madhara kwangu, lakini situation iliyotokea ile siku kikweli haikuwa nzuri, kwa sababu kikawaida kiubinadamu lazima unyong'onyee, lazima unyong'onyee kwa sababu ile siku ilikuwa ni siku ya furaha na watu tulikuwa tunafanya vitu kwa mihemko. Si umeelewa? Ilikuwa ni mihemko kwa sababu pale kila mtu alikuwa na furaha. Alafu bahati mbaya kama umefuatilia vizuri, kama ulikuwa live pia au ulikuwa pale wakati Barnaba anaimba, mimi kabla hata sijapanda stage alikuwa ananiita. Kwa hiyo unajua ule mziki wenyewe ulikuwa unapigwa pale, ile number one song ambayo ni yeye featuring Diamond Platnumz, ni nyimbo nzuri sana inaitwa Hadisi. Kwa hiyo mimi ilizidi kunipa mzuka. Nikaona si mbaya nikipanda, na pale huwezi kupanda kama mlinzi hajakuruhusu. Kwa hiyo kama Onesimo kaniruhusu nipande, maana yake we are family. Hawezi kuruhusu mtu apande ambaye hamjui. Si umeelewa? Ndio maana nikapanda kama ulivyoniona, lakini kilichotokea pale inawezekana pia kikawa, mimi kwa upande wangu nimekichukulia kitu ambacho pia ni normal, japokuwa hakikuwa kizuri, kwa sababu pale kulikuwa kuna serikali ilikuwa pale, lakini pia kitendo cha kutunza hela kwa njia ya kuzirusha serikali imekataza. Nimeambiwa. Kwa hiyo nikajua labda inawezekana kaacha kaniepushia pia matatizo, kwa sababu mwisho wa siku aliona labda ni udhalilishaji wa pesa unafanyika. Sasa kama serikali haitaki jambo lile lifanyike, na yeye kamuita mlinzi anitoe anizuie, siwezekana labda akanizuia kwa mfumo kwamba kijana ndugu yake nisije nikaingia kwenye matatizo na serikali. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia ni la kawaida kwangu, nimelichukulia, nimelipokea kwa mikono yote miwili, lakini pia nimelichukulia kwa njia ambayo ni very positively. Lakini pia nikajiuliza kwamba kuna namna fulani kama Barnaba alikosa concentration kwenye kuperform, aka concentrate na mimi, akaacha hata kuimba mdode, akaanza Kinasa Kinasa. Labda inawezekana pia hili jambo Diamond aliona kama nikiendelea nalo litasababisha hata wasitishe, kwa sababu hela zilikuwa nyingi pale ujue. Kwa hiyo unawezekana mpaka nyimbo inaisha Barnaba asingeimba kabisa. Kwa sababu ile ingetoka moja moja papa papa na bado zingeisha, na bado kulikuwa kuna hela zingine ziko pale, zingefuata tena zingine, maana yake Diamond akasema huyu mwamba namjua, anaweza akafanya fujo hapa. Ikabidi na kumbuka kuna tofauti kati ya kutolewa na kuondolewa. Mimi niliondolewa jamani, sikutolewa.
Sasa alikuvuta yule.
Hajanivuta.
Alikuweka hapa kwenye kwa.
Hujaangalia clip vizuri, sijavutwa pale. Pale ndugu yangu sijavutwa. Ukienda kuifuatilia vizuri ile video sijavutwa, kwa sababu mimi nilishtuka pia. Wakati ile signal zinatoka nilivyoona nikaona hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo wakati anakuja Onesimo mimi natoka. Akawa tu amenisindikiza wakati, kwa sababu wakati anakuja tu na mimi nikaendelea na safari za kutoka pale.
Okay. Kwa ile situation kuna mtu akaa ananong'oneza hivi, ikitokea sasa kwako Kinasa Msukuma, jengo namba 1 linawaka moto, lakini pia jengo namba 2 linawaka moto, jengo namba 1 yuko Harmonize, jengo namba 2 yuko Diamond. Kinasa Msukuma atakimbilia jengo lipi kwanza kumkomboa mtu wa kwanza kati ya hawa wawili?
Kwa hiyo kwa sababu ya tukio watu wana
Ile nimekuuliza mimi sasa.
Kama ni swali hilo na lazima nimkomboe mtu mmoja tu au naanza naruhusiwa kuwakomboa wote, lakini nitaanza na nani kumkomboa?
Yes.
Jengo moja linaungua yuko Diamond, jengo jingine linaungua yuko Harmonize. Mimi nitaanza kumwokoa Simba kwa sababu unajua tukiondoa hichi kiungo kikiondoka hapa Tanzania, maana yake tutakosa mtu ambaye anatuwakilisha kwenye soko la music. Kwa hiyo lazima tumuokoe Diamond kwa sababu kiukweli kabisa bila uongo wote ule Diamond anafanya vizuri, anawakilisha Tanzania kimataifa ikiwemo Afrika, hakuna sehemu jua. Na ndio maana ukija kuangalia hata kampeni za Kenya ya msanii hata yule tunasema kwamba aliyekuwa MC pale, ulimsikia anachokisema kwamba msanii anakuja msanii mkubwa kutoka Afrika. Manake hata Wakenya wanajua kwamba kumbe kwa Afrika msanii mkubwa ni Diamond Platnumz. Sasa unahisi kwa nini tusimuokoe kwanza Diamond? Lazima tumuokoe Diamond kwanza ili aje aendelee kuwakilisha gurudumu. Inawezekana nikianza na huyu mwingine naweza kukuta tayari huku nyumba imeshaungua tayari, icon imeshaungua. Sasa lazima tuanze kumtoa icon, tunafuata wengine.
Hauna trust na Harmonize kuwa anaweza kuwa ni icon ya muziki Tanzania lakini pia na Afrika?
Anaweza, lakini labda kwenye new generation ijayo, lakini kwa sasa hivi yani manake awe zaidi ya babake ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Diamond yuko pale kwa sababu Harmonize yuko pale kwa sababu ya Diamond. Diamond ndo kamweka pale Harmonize. Kwa hiyo vitu vyote anavyovifanya Harmonize ni vile ambavyo kajifunza kutoka kwa nani? Kwa Diamond. Na mwisho wa siku mwalimu anavyokufundisha hawezi kukupa vitu vyote. Si umeelewa? Hawezi kukupa madini yote. Kwa hiyo yale anayoyatumia Harmonize ni baadhi tu ya madini ambayo alipewa pale chuoni. Kwa hiyo kuna mengine ambayo sasa mwalimu haya anasema hizi silaha ni zangu tu, hizi siwezi kumpa mwanafunzi. Kwa hiyo kikweli kusema kwamba itafika stage ambapo mwanafunzi amzidi mwalimu wake ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa Tanzania tunamtakia kila la heri Harmonize, aendelee kufanya vizuri, aendelee kupambana kwa sababu pia ni msanii mzuri. Lakini kusema kwamba anaweza akafanya zaidi ya Diamond ni kitu ambacho hakitawezekana. Tayari msanii namba moja ni Diamond na hiyo haiwezi kupingika kwamba yuko pale Diamond na ndio namba moja kwa Tanzania, lakini pia ndo anayetuwakilisha kimataifa kabisa.
Okay. Rayvanny ameshatoka Wasafi, unamwona wapi baada ya miaka 2?
Kwa huu mwendo wake namuona mbali sana, lakini namkumbusha tu kwamba Rayvanny ni msanii mzuri sana, lakini pia akumbuke kwamba asije akarudia aliyofanya mwenzie, atoke kwa wema na mwisho wa siku aendelee kuwa peaceful na mwalimu wake au na baba yake wa mziki ambaye ndo kamweka pale, kwa sababu bila Diamond Rayvanny asingekuwa pale, bila Diamond Harmonize asingekuwa pale, si ndio? Kwa hiyo hawa watu wote inabidi wakumbuke kwamba wanaitwa, wana majina na wanafanya hivyo vitu wanavyovifanya sasa hivi kwa kupitia nani? Diamond au kupitia WCB. Kwa hiyo lazima waheshimu. Kwa hiyo heshima endelee kuwepo, aendelee kupiga kazi, jitihada, lakini pia maneno ya uchonganishi au maneno ya kumkatisha tamaa asiyasikilize. Lakini ndani ya miaka 2 namuona mbali sana, kwa sababu pia anazidi kufanya collab za international. Kwa hiyo Rayvanny aendelee ku keep it up, atafika mbali zaidi ya hapo alipo sasa hivi.
Moja kitu ambacho tulitegemea mara baada ya Rayvanny kuposti video yake Instagram kumshukuru Diamond, kushukuru WCB kwa nafasi ambayo alimpa mpaka hapa alipofika. Wengi tulitegemea kuwa Diamond tayari posti kwenye Instagram account yake na kumpa blessing zile kwamba okay, umetoka Wasafi, tunakutakia kila laheri. Diamond hakufanya hivyo. Kwa haraka haraka watu wanasema kuwa Rayvanny hajatoka kwa uzuri, lakini pia labda Diamond haja appreciate kutoka kwa Rayvanny WhatsApp. Unaonaje? Unaona kuna hicho kitu?
Kwa mimi hapana, siwezi kuzungumzia swala hilo. Unajua mimi ni mtu ambaye naangalia vitu kwa upande ambao ni chanya sana, very positively, sio vitu vya negative. Naangalia kwa upande ambao ni mzuri. Kwa sababu gani? Leo hii haimaanishi kwamba mtu kukuposti kwenye Instagram na kukuandikia labda kukutakia heri ndo anamaanisha. Anaweza akakuandikia kinafiki. Sasa siwezi kumlaumu, inawezekana labda akampigia simu kamwambia, kampongeza, kwani kupigiwa simu na kuambia au kukutana appointment mkaongea live live na Instagram ipi nzuri? Nzuri ni ile mnaongea, inawezekana kapewa nani, kapewa baraka zote, na sio inawezekana baraka kapewa, hawezi kutoka pale pia bila kupewa baraka. Baraka kapewa, najua kapewa za kutosha. Kwa mimi nachoona watu wanaosema kwamba labda kuna ubaya wote kati ya Diamond na Rayvanny, hawa ni wachonganishi na wanataka tu kuendeleza bifu na ambazo hazipo. Kwa hiyo kwa upande wangu naona wako sawa Na mwisho wa siku waendelee kufanya mziki, tunawatakia wote kila la heri. Lakini mwisho wa siku mtoto akishakuwa kutoka kwa baba ni jambo ambalo ni zuri na lenye heri. Cha msingi tu mtoto asitoke kwa ubaya kwa baba yake, lakini mtu akishakuwa anaruhusiwa na yeye kwenda kuanzisha maisha yake mengine. Lakini pia kwa mfumo wa mziki, Rayvanny kashakuwa, inabidi pia na yeye akainue vijana wengine. Unaona pale kuna kina Maki Voice, na bado naamini kwamba kuna wasanii wengine wengi sana watakuja kupitia Rayvanny na watajiingizia kipato, pia watasaidia familia zao. Kwa hiyo mwisho wa siku lebo isiwe moja tu, lebo inabidi ziwe nyingi ili mwisho wa siku vipaji vingi vionekane. Kwa sababu mwisho wa siku majukumu ni makubwa sana kwenda kuinua vipaji mtaani. Kuna vipaji vingi sana mtaani vinafanya vizuri sana. Sasa ile airtime havipati kwa sababu pia recording label Tanzania ziko chache sana, zinahesabika. Kwa hiyo kukishakuwa na recording label nyingi inakuwa ni jambo zuri sana kabisa.
Kinasa Msukuma, jina linazidi kuwa kubwa kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda. How do you feel? Lakini pia unapokeaje kuona jina lako linazidi kuwa kubwa, lakini pia watu wanazidi kukufahamu kila siku inaitwa leo?
I'm feel good kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka na kinakuja, kikishakuja basi nitakifanyia kazi ambayo nimeiandaa kwa ajili ya hili jina. Kwa hiyo unapofanya branding siku zote unategemea baada ya branding ulete vitu ambavyo pia vitakuwa ni positive na vitakuwa vinakuingizia wewe manufaa. Kwa hiyo mimi najisikia furaha kwa sababu jambo ninalolitaka linatimia.
Baadhi ya watu maarufu wamejutia kuwa maarufu kwa sababu ya zile changamoto ambazo wanakutana nazo sababu ya umaarufu wao, lakini pia kuwa maarufu ni kitu gharama sana, kwa sababu kuna ile ukionekana unakula kwenye kihoteli kidogo watu watakusema na vitu kama hizo. Kama wewe sasa hivi unasema unafurahia umaarufu, lakini pia unajisikia vizuri kuwa maarufu. Ukimsikia huyu maarufu ambaye alikutangulia kuwa maarufu kabla yako anasema hivyo, wewe unachukulia
Mimi kikweli najua kwamba watu inawagharimu sana, sometime wanajutia kupata umaarufu. Lakini kwa upande wangu mimi na nimejipanga kwa hizo changamoto na nimeshaandaa how I can overcome hizo changamoto. Kwa hiyo nishaandaa way of overcoming. Kuwa star haimaanishi kwamba labda huruhusiwi labda kuishi kwenye mazingira ambayo ni ya hali ya chini au kula kwenye sehemu ambazo ni local. Hii tu ni mindset za baadhi ya mastaa wanavyojiwekea, lakini unaweza ukawa star na mwisho wa siku ukaishi maisha ambayo ni ya kawaida sana, bado star ukaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo sometime mastaa kinachowaponza ni kuamini kwamba star lazima aishi maisha mazuri, lazima alale sehemu nzuri, si lazima ale sehemu nzuri. Hapana. Ustar na swala hela ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama wewe ni star afu mzigo ni mdogo, unaishi kulingana na mzigo ulionao mfukoni. Usijilazimishe, kujilazimisha hakufai. Ya.
Sasa hivi Kinasa Msukuma kila ambapo namuona naona yuko na ulinzi mkali, bodyguard wanne, wawili. Mlimani City pia nilikuona pale kama na bodyguard 6 hivi, nikasema jamaa Kinasa Msukuma inakuaje? Ni kwamba anajilinda, ana maadui wengi sana nyuma au ni vipi?
Ya, maadui ni wengi na tunaamini kwamba sehemu yote ambapo kuna mafanikio lazima pia maadui waongezeke, na hisu inabidi uliamini hiyo na ulijue. Kwa hiyo mimi ninavyozidi kwenda mbele kuna watu ambao pia hichi kitu kinawachukiza sana. Kwa hiyo unajua sometimes mtu anaweza akakuchukia bila sababu yoyote ule. Ya, kwa hiyo kama unajua kwamba chuki zinaweza zikatokea bila kuwa na sababu, lazima pia unavyozidi kwenda mbele lazima uangalie namna ya kujilinda, kwa sababu maadui zetu hawajulikani wanatoka wapi. Muda wowote unaweza ukajishangaa hata ule mtu wako wa karibu anageuka na kuwa adui yako. Kwa hiyo swala la ulinzi ni swala muhimu sana, kwa sababu mwisho wa siku adui yako humjui, adui wako wa kesho na wa kesho kutwa humjui. Kwa hiyo lazima tujilinde, ulinzi ni muhimu sana. Yeah.
Nimeona zile caption zako ambazo zinatembea sana Instagram ukijaribu kuambia wanaume wape pesa wanawake na vitu kama hivyo. Haudhani kuwa mwanamke kumwendekeza kumpa pesa sana inamfanya afanyaje? Tunasemaje? Inamtia uvivu labda yeye kutokupambana.
Kumpa pesa mwanamke, unaweza ukampa pesa kwa njia nyingi sana tofauti.
Kama unaona kumpa hizi hela za matumizi inakuwa ni kazi kwako, unaweza ukampa mradi ambao utakuwa unamuingizia yeye hela ili mradi asikuombe. Lakini all in all, mwanamke unavyokuwa naye kwenye mahusiano, maana ashakuwa mzigo wako, manake kila kitu ambacho kinamhusu yeye kiko chini yako. Kwa hiyo kama unaona kwamba unataka umtengeneze mwanamke awe ni mwanamke ambaye ni mtafutaji, basi hamna shida, unaweza ukampa biashara akafanya. Umeona? Kwa hiyo kama umekuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye hayuko kwenye biashara, alafu unataka apate biashara, anaipatia wapi wakati tayari yuko na wewe? Kwa kama hayuko kwenye biashara, wewe unasema kwamba hutaki akuombe pesa, unataka ajitegemee, basi mpe biashara. Lakini tofauti na hapo inabidi umhudumie, kwa sababu lile ni ua linahitaji kunawiri, kustawi. Na ili ua listawi lazima limwagiliwe. Kwa ua lile, njia ya kulimwagilia ni kulihudumia, kulitunza. Mtoto inabidi asuke nywele za gharama, avae nguo za gharama, avae viatu vya gharama. Yaani kiujumla awe classic, ili pia na wewe yale matamanio ya wanawake wengine yatoke, kwa sababu ua linavyoanza kumeremeta, linavyozidi kung'aa, linazidi kukuvutia. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la muhimu, na nahisi wanaume wenzangu tunaelewana, kwa sababu ndio kitu ambacho tumekitafuta na ndio kitu ambacho kinatukabili baada ya kuingia kwenye mahusiano. Tukishaingia kwenye mahusiano inabidi tujue kwamba baada ya mahusiano ni kuhudumia mahusiano au ni kuyagharamikia mahusiano. Kwa hiyo mimi nahisi kwa wale ambao wako kwenye mahusiano na wale ambao wanajielewa wanajua nini naongea, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa ifanyike. Yeah.
Nimeona interview moja Fred Vunjabei anasema yeye alimsomesha mpenzi wake mpaka alipofika PhD, alipopata PhD yake kama sikosei. Wewe unaweza kumsomesha mpenzi wako alafu baadaye akakutema na nini akwambia labda nimepata mpenzi chuoni na vitu kaa hizo, wewe sio type yangu.
Sijawahi kumsomesha mtu mpaka hiyo level, lakini mwisho wa siku unavyofanya jambo unafanya kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo na wakati unafanya jambo kwa upendo, lazima pia wakati unafanya uwe na tahadhari kwamba baada ya kufanya kitu fulani kuna vitu viwili, inaweza kikaja positively au negatively. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano na ukaamua kumsomesha mtu, maana yake umeamua, umefeel kumsaidia yule mtu afike unapotaka wewe. Lakini hii ya kwamba kuja kukuacha au kwenda kuwa na wewe, maana yake haya yote lazima uwe umejiandaa nayo. Lakini japokuwa watu wengine wanajisahau, wanaamini kwamba baada ya mtu kumsomesha anaweza akadumu na wewe, lakini kikweli sio kweli. Mtu anaweza ukamsomesha na bado akakutema. Kwa sababu mambo yanabadilika, tusikalili. Leo na jana ni vitu viwili tofauti. Siku hazigandi, siku zinabadilika, mambo yanabadilika. Inawezekana leo Kinasa akawa amependwa kwa sababu labda anaongereka, si umeelewa? Lakini baada ya muda ukifika asipoongereka, mtu anaenda kwa mtu mwingine ambaye anaongereka, hawezi kuendelea kubaki na Kinasa. Lakini pia kuna yule ambaye anaweza akakupenda the way ambavyo wewe ulivyo tu hivyo hivyo. Sasa huyu anaweza akawa akadumu na wewe. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo uliye naye kakupenda kwa mfumo gani. Yeah.
Nimeona baadhi ya picha Instagram watu wanakucompare wewe na Fred Vunjabei, kidesign nani ana pesa na vitu kama hizo. Ukiona mtu anakucompare na Fred Vunjabei, how do you feel?
I'm feel good kwa sababu pia ni mtu ambaye anafanya vizuri, anapambana kwenye biashara zake. Kwa hiyo mimi na watu ni jambo ambalo ni la kawaida na naona ni zuri tu kwa sababu halina madhara. Yeah.
Okay. E bana, nadhani umesikia kile ambacho Kinasa Msukuma amekizungumza na uzuri ametolea ufafanuzi kile ambacho kilitokea juzi kwenye uzinduzi wa albamu ya Barnaba pale Mlimani City, kile kitendo ambacho kilionyesha yeye akitolewa na bouncer pale ambapo alikuwa akijaribu kumshtua Diamond ili amwagie mapesa na vitu kama hivyo. Bana, hii ni Carrymastory TV, endelea kufuatilia, lakini pia usahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele. Mtu ambaye anafanya tumeonekana vizuri mimi na ndugu yangu Kinasa Msukuma ni Kevin Charles. Nenda kwenye Instagram account yake come follow ili utishe zaidi. Mimi naitwa Nick Tozi. Until next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.